Ndivyo hali ilivyokuwa katika shule ya upili ya Kimugui, huku baadhi ya wazazi katika shule hiyo wakisema kuwa kuna watu wachache wanaochochewa ili kuzima maendeleo muhimu katika shule hiyo.
Sisi tunataka maendeleo hapa Kimugui. Hakuna mambo ya kupinga shule. Watoto wafungue Monday, principal aingie na nguvu yote.
Tafuruko kama hizi watoto wetu watapita namna gani? Sasa hatutaki hiyo mambo yake, na tunaomba serikali ichukue hatua. Hao watu wanajulikana, ichukue hatua.
Principal vile alikuja akafanya shule ikaendelea, ikaenda. Saa hii tunataka maendeleo.
Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakichukua mawe haya na kuziba mlango kwa kumzuia mwalimu mkuu wa shule hiyo Francis Changalwa, jambo ambalo liliwakera wazazi wengine na kusema kuwa wahuni hao hawana wanafunzi katika shule hiyo.
Hii shule ni project yetu ya hawa watu wa Kimugui. Mwalimu amefanya maendeleo vizuri hapa, performance imekuwa hapa mzuri. Sasa wale ambao wanapinga maendeleo hapa, hata watoto wao hapa hawasomeshi hapa watoto wao wanasoma sehemu zingine, na hao ndio wanapinga hapa maendeleo.
Tumeamua watoto wakuje shule, principal aingie, hakuna lolote litakuwa hapa kwa geti. Sasa wenyewe tunajifanya sasa security kwa nini kwa geti.
Lalama kuu inayowasumbua watu hao ni kuwa mwalimu mkuu huyo ana tabia ya kuitisha pesa kwa wazazi kila kukicha, jambo ambalo wakazi hao wanalipuuzilia mbali na kusema kuwa wahuni hao wanafanya hivyo kwa manufaa ya tumbo zao wenyewe na wala si watetezi wa shule hiyo.
Mjukuu wangu ni candidate hapa, mimi ndiye niliyeleta majina yangu, na kuna watu hapa. Huyu mtu anaitwa Rafael ambaye amesimama kura akianguka, anasimama kura anakianguka, ndiye anatuharibia shule kwa sababu yeye hana mtoto hapa na anakuja kuharibu shule. Kila mwalimu akija anaanza kuingia ati mwalimu huyu ni mbaya ili apewe pesa kule.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.